Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wapenzi wa chaneli hii ya Imam Mohamed Malina, leo pia nakuletea mada ya inayosema anasema hizi ndizo faida ya dua za dua ya kisheria. Hizi ndizo faida za dua ya kisheria. Ikiwa hii ni namba 3. Namba 1 tumefundisha faida, na namba 2, namba 3. Ukitaka faida zaidi anza nazo zote, utapata faida. Hasa wewe msomaji rukia na wewe msomi wa rukia, kuna vitu utaongeza katika imani na itakuwa sababu kabisa ya wewe kubadilika na kujiamini kabisa kwamba uko kwa Allah na Allah anakupa msaada. Kwa hiyo leo nitaka niseme faida anaipata mtu ambaye anafanya au anafanyiwa tiba au dua ya kisheria. Faida nyingine anaipata mfanyaji rukia ni yule ambaye amesimama kisawasawa, alimchanganya Allah na vitu vingine. Faida nyingine anaipata kwamba yeye anakuwa ana uwezo wa kuwaombea watu hata kama hawapo. Unaweza kumwombea mtu hata kama hayupo na ukamtilia nia, na athari ya dua ikawa ni kubwa zaidi. Yani ukatia nia kwamba unamsomea dua mtu fulani ambaye hayupo na usimwambie, na tatizo fulani unalijua wewe, na lile tatizo likaondoka. Yani inawezekana kabisa. Sisi tumefanya hiyo kwa watu wengi sana. Anakuambia anaumwa kichwa, unamwambia basi subiri kama dakika 20 30 hivi kuna dua nakufanyia. Anakata simu, unafanya dua. Baada ya dua ile kumaliza amepona. Wako watu wako nchi za nje pia tunafanyia kwa njia hiyo. Wale ambao hawana uwezo wa ima mitandao ya WhatsApp wanakuwa hawana, basi wale wanatia nia, unazungumza naye, mnapanga, anamtaka ale safari, unamuelekeza mtawakali Allah, simchanganye na viumbe. Ukishamaliza basi unaona unatia nia, alafu unaanza kusoma dua. Ukimaliza ile dua, ukimpigia simu anakwambia shekhe, hapa siko sawa, ile sehemu ilikuwa inaniuma sasa haiumi. Kwa hiyo ni faida miongoni mwa faida ambazo wanazipata wanaofanya dua ya kisheria. Kwa hiyo mjiamini kwamba mnaweza, wala msihofu. Na hasa familia yako ni rahisi kabisa wewe kuiombea. Yaani katika watu ambao ni rahisi ukisoma dua Allah anakubali, katika watu wako, ima umewazaa wewe mwenyewe kabisa, ima mkeo, wake zako, yani unaweza ukasoma dua. Nyinyi wafanyaji rukia najua mnapata mtihani. Wanawake wakati mwingine ukimwambia dua anaweza asikubali kwa wepesi zaidi. Mara nyingi inakuwa hivyo, penye miti hakuna wajenzi. Nyinyi wafanyaji rukia wake zenu wanaona nyinyi watu wa kawaida tu, na wengi utaona mmefiwa wake kwa ghafla ghafla, lakini kwa sababu mambo kama haya, yani mwanamke anaumwa alafu haamini dua, atakwambia nipeleke hospitali, haamini dua. Sasa kweni makini sana, nyinyi mna fursa ya kuombea familia zenu, kusomea dua familia zenu, na Allah anakubali. Usikubali wewe mfanyaji rukia, mwanao anaugua ghafla au mke wako anaugua ghafla, unakwenda hospitali utafeli. Yani mjue kama nyinyi wafanyaji rukia ni maasimu, ni maadui wa wachawi na majini. Muda wote wanakaa vikao vya kuwadhuru, muda wote majini wanahangaika kuwadhuru nyinyi, kwa sababu nyinyi ni watu wa adhkari, mnasoma dua za kinga, familia zenu zinakuwa na mapungufu, watu wanawadhuru familia. Haya sisi tunasema kwa sababu tushakutana nayo. Unafanya dua, baada ya dua tu ukimaliza tu ile mgonjwa akikaa sawa, unaona huku katika familia yako mmoja anapata shida. Sasa unasoma dua, anapanda kichwani, anasema shekhe, mimi nitoka kwa huyu, nikaona niingie kwa mkeo, nikaona niingie kwa mwanao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni wewe nyinyi wafanyaji rukia, ukauguliwa na mke, acha kukurupuka.
Ukikurupuka kwenda hospitali utakuwa umefeli. Yaani wewe mfanyaji ruqya anza na dua muda wote. Familia yako ipata shida yote, homa, malaria, sijui nini, soma dua kwanza. Haya sisi tumekutana nayo na imetukuta. Unakomaa na dua, unaona familia inakaa sawa. Lakini ukikurupuka tu unakwambia utafeli, utafeli, utafeli. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa tu faida ya dua ya kisheria ni kwamba wewe mfanyaji dua ya kisheria una na fursa ya kuombea familia yako hata kama hawajui unawaombea. Ukiona mwanamke ni mbishi mbishi kusomewa dua, kaa mwenyewe, simama usiku, soma Qur'an. Mimi nishakutana na hiyo, mke wangu alikuwa anaumwa utumbo tumbo tumbo tumbo. Nikasoma, nikimwambia kufanya rukia au mimi nipeleke hospitali. Nikampeleka hospitali, akampa huduma, lakini bado anahangaika tumbo. Nikakaa kwenye mswala, nikasimama usiku, nikakaa kwenye mswala, nikasoma sura Yasin. Kila nikufika mubini namwambia Allah mponye. Wakati mimi nasoma dua, yeye anagaragara kitandani. Nikajua Allah tayari shanikubalia. Anagaragara kitandani, imefika asubuhi, akaenda akaarisha na akapona. Lakini tumekusha enda hospitali, tumepoteza pesa nyingi, lakini bado hajapona. Unaona? Kwa hiyo nyinyi wafanyaji rukia ya kisheria muwe makini sana. Familia katika familia akiugua, jitahidi sana usikurupuke kwenda hospitali, anza kusoma dua. Binti yangu mmoja pia anapenda kusema visa hivi ambavyo ni vya kwangu mwenyewe. Alikuwa kile ikifika saa 12 anatapika, anatapika kweli kweli. Sasa wanawake kama walivyo dhaifu, unaambia tumsomee mtoto dua, anasema hapana, tumpeleke kwanza hospitali. Nikamwacha, peleka mwanamke mtoto hospitali, lakini anarudi kile ikifika saa 12 anatapika. Nikaona ugonjwa gani wa saa 12 tu, nikamwambia ingia ndani. Nikamuingiza ndani, nikamsomea dua. Wakati tunafanya dua akapanda shetani, yeye mwenyewe mtoto anaona kaburi, anaona nyoka. Nikamwambia huyu ni khadimu siri, jini mchawi huyo, Allah anamuondosha hivyo, wala usihofu. Nyoka huyu anataka kuniuma, sababu hawezi kukuuma, ni shetani huyu, anafunguka anaungua, atakwisha kabisa. Kaburi naona kaburi, kaburi wataingia wao. Nikasoma dua akakaa sawa. Kwa hiyo nyinyi wafanyaji rukia mna msaada wa Allah, ni katika faida ambayo mnaipata, mna msaada wa Allah. Jitahidini sana kuwaombea familia zenu, msikurupuke kwenda hospitali. Ukikurupuka na hospitali utafeli. Na fuatilieni sana nyinyi wafanyaji rukia, wengi mmekushafiwa, mmefiwa wake zenu ghafla, mmefiwa watoto zenu ghafla, wakiugua eti mnaanza na hospitali, eti hospitali ikishindikana ndio mnarudi kwenye dua. Mimi ilinipa funzo. Mimi mwanangu akiugua, mtu yote akiugua nyumbani kwangu, sipeleke hospitali bila kumuomba Allah. Ndio maana nawafundisha. Kwanza nafanya dua, nikiona hapa hakuna sihiri, hakuna shetani wa kijini hapa, ndio mtu nampeleka hospitali. Lakini sio wewe unaanza na hospitali, utafeli. Wewe wakati unafanya huduma unajua una maadui. Una maadui ambao wewe huwaoni, wao wanakuona. Kwa hiyo lazima ujitahidi sana kusoma dua unapopata shida yoyote katika familia yako. Kwa hiyo miongoni mwa faida ya wanaofanya dua za kisheria ni kukitia nia juu ya familia yako au juu ya mtu fulani. Ukisoma dua Allah anakubali. Yaani wewe somea watu dua ambao unahisi kwamba wanaumwa na pengine wako mbali na wewe, tia nia, soma dua, dua inawafikia na athari ni kubwa kabisa kumsomea dua mtu ambaye hajui kama unamsomea dua. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa dua hazina pazia kwa Allah ni kumwombea ndugu yako ajui kama unamwombea. Yaani unamwombea kimya kimya, wallahi Allah anamponya, na akiwa na shida za ukorofi fulani utaona Allah atamuongoza kabisa kabisa. Kwa ndugu zangu, miongoni mwa faida ya moja ya faida ya dua ya kisheria ni hiyo kwamba unamsomea dua mtu ambaye unamtilia nia mtu dua inamfika. Na faida nyingine kwamba wewe unaweza kusema lolote juu ya mtu mbaya, ima mtu anamdhuru, kuna mtu anamfanya dua, kuna mtu anamdhuru, ukitia nia juu ya vitu alivyo navyo vinampa jeuri huyo mtu, vinakwisha mara moja, mara moja kabisa. Hii tushakutana nayo sisi. Unasomea mtu dua, anaishi kwenye mji ambao ni wachawi pia, wachawi wako hivyo. Yaani mtu akija kufanywa dua lakini akawa anaishi katika mji ambao ni wachawi, yaani wale wale pale anapoishi wanamdhuru pia. Yaani inakuwa hivyo. Wachawi ni watu wabaya sana, Allah aongoze hao. Niliwahi kufanyia kijana mmoja akawa anaishi katika mji ambao pia sio watu wazuri. Sasa akifika pale nyumbani pia wanamdhuru. Akawa anawaona kwa sababu kufanyia dua mimi lazima mtu akija kukudhuru utamjua. Akawa anaona kwamba kuna mtu fulani, akaja ananiambia kuna mtu fulani hapa na hapo ishi naye pale ananifanyia ubaya, namuona.
Anakuja anafanya baa usiku, nikamwambia tunatia nia hapo, tunaunguza vitu vyake vyote biidhnillah. Tukasoma dua. Baada ya dua ile, yule mtoto anarudi nyumbani, alimkuta yule mtu anahangaika, anatoka ndani, anarudi, anakuja mlangoni, huku anapiga midomo, anarudi ndani, anatoka, anakuja mlangoni, arudi ndani, anatoka, huku anasikitika kweli kweli. Bi maana tulitiania vitu vyake vyote viungue. Hiyo ndio faida ya mtu anafanya dua ya kisheria. Yaani wewe upate tabu ukitiania juu ya jambo fulani, Allah anafanya. Simameni vizuri, acheni kumix vitu, acheni kumix mix mambo, acheni kabisa, tumtawakali Allah na tuwe na yakini kwamba sisi tuko strong kwa sababu tuko na Allah. Allah ndio kaumba kila kitu. Wallahi ukatiania mchawi, Allah anamaliza vitu vyake mara moja. Eti una jirani anakusumbua ni mchawi, eti una nani jirani anakusumbua ni mchawi. Wewe ukitaka unamaliza vitu vyake mara moja bila jasho kabisa. Wewe kaa, tia nia, soma dua yako kwa nia ya kitu ya mtu fulani ambaye unahisi anakusumbua, Allah anafanya mara moja. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafanya dua ya kisheria, ni miongoni mwa faida ambazo wanazipata. Na kwa uchache kabisa tukomee hapo, lakini haya tuyaweke katika matendo, iwe faida kwetu pamoja na ninyi. Na pia kusubscribe channel yetu ni kitu muhimu kabisa, na kushare katika magrupu, pia comments zenu tuandikieni comments zenu. Wa ma alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ha ha ha.